Je, ulisikiliza JamboKenya?
Na hili ni suala ambalo linafaa kutumika katika serikali kuu. Kisha shilingi milioni 704 zimetumika katika huduma za kutoa ushauri kwa mashirika yanayomilikiwa na serikali, yani State Corporation Advisory Services. Unashangaa State Corporation hasa masuala ushirikishi wa masuala ya kiserikali na ushauri unatolewa na serikali ya kaunti kivipi? Kando na hilo kuna shilingi milioni 138 ambazo zimetumika katika uchukuzi wa reli, rail transport kule kaunti ya Nyeri, ile hali hakuna gari moshi ambalo hupitia ama hupita Thika. Hakuna gari moshi ambalo hupita Thika, labda hufika pale Ruiru kisha larejea hapa Nairobi, lakini shilingi milioni 138 zimetumika kwa ajili ya hili. Kisha kule Nyeri hakuna uchimbaji wa madini, lakini shilingi milioni 5.3 zimetumika katika masuala haya ya uchimbaji wa madini. Alright? Tuingie katika kaunti ya Laikipia. Pia hapa kuna maswali. Kaunti hii ya Laikipia, masomo ya sekondari shilingi milioni 14, kisha shilingi milioni 48 masomo ya vyuo vikuu, right? Kisha katika kaunti nyingine ya Kakamega pia kuna maswali ambayo yanaulizwa. Kaunti hii inasimamiwa naye gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Shilingi milioni 88 zimetumika katika elimu ya vyuo vikuu, right? Shilingi milioni 175 zimetumika kutoa ushauri kuhusu juhudi za kutafuta amani katika nchi ya Sudan Kusini, msikilizaji. Kisha shilingi milioni 75 zimetumika katika kuendesha majukumu ya ikulu ya rais. Milioni 29 zimetumika katika swala hili pia, yani State House functions. Shilingi milioni 124 zimetumika katika kuendeleza mfumo wa idara ya utabiri wa hali ya anga 2017-2018. Anavyosema Gachuri, huenda kuna matatizo, huenda kuna makosa ambayo labda Edward Ouko mwenyewe alikuwa nayo, lakini tangia wakati ule ambapo makosa haya yaligunduliwa, ni nani amejitokeza na kurekebisha haya makosa?
Lakini ukiangalia Njogu, unaona kuna actually the approved budget.
Unaona? Yes.
Kuna approved budget ambayo imekuwa approved kwamba kwa mfano kule Nyeri kwamba milioni 182 zitatumika kwa usafiri wa reli. Alafu sasa kuna zile ambazo zimetumika. Kwa hivyo si eti ni kitu ambacho kimetokea tu ambacho labda ni ghafla ama kiliandikwa, iko kwa bajeti yao na imekuwa approved na hizi counties.
Right, mkaguzi mwenyewe, wakati ambapo mkaguzi alikuwa anafanya ukaguzi wake, anaweza kujitokeza sasa na kutuelezea hizi stakabadhi alizitoa wapi, hizi figures alizitoa wapi.
Unaona?
Kama alizitoa kwenye kaunti zenyewe, akaingia Nyeri kule kwa Mutahi Kahiga na akapewa hizi nakala, kisha akaandaa ripoti yake, basi pale kuna makosa. Lakini kama hakuna nakala kama hizi kule Nyeri, lakini mkaguzi ameweka haya kwenye vitabu vyake ama kwenye ripoti yake ya mwisho, basi ni afisi yake Edward Ouko ambayo inafaa kuwa imejitokeza kufikia sasa na kuelezea Wakenya kwamba tulifanya makosa na sasa hivi kile ambacho magavana wanaulizwa hawafai kuulizwa, na ndio maana labda umeona gavana wa kule maeneo ya Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana ameita kikao na mkaguzi mkuu wa pesa za umma Edward Ouko hii leo angalau kuweza kuweka wazi masuala haya.
Bas.
Farida, na niko na Fununu zangu zinaniambia kwamba.